Utakapofanya lolote ufanye kwa al-ihsan, katika mema. Tayib, imekuja amri kwamba wewe unatakiwa utoe chochote, zaka, sadaka na mingine. Akili imepokea wahi, akili itakiwa uiamrishe kiwiliwili, kiwiliwili kitatoa, lakini kuna mvutano baina akili na matamanio. Sawa, matamanio anasema sawa, nimekukubalia akili, toa kutekeleza amri, lakini sio kwa kiasi hicho. 10,000 nyingi, toa 1,000 ishatosha. Matamanio yanamhadithia. Sawa, amri imetekelezwa ya kutoa, kiwiliwili kimeitika kutoa, lakini kimetoa kwa namna gani? Kitoe kwa al-ihsan, fanya kwa ubora kabisa. Unaenda kusali, sawa, nakwenda kusali, akili ishaniamrisha, ndio imani, kiwiliwili kishakubali, nishatawadha, nishakuja, lakini nasali kwa namna gani? Nasali kwa kuripua nipate kuwahi dukani? Nasali kwa sababu ndo shekhe amemkuta hapo, Sheikh Salim kanaambia twende na wahi, na mimi nimemfuata, au nasali kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala liwajhi ihsan. Haya yote haya Allah subhanahu wa ta'ala akaweka kituo mwisho kwamba nakupeni hii, mtaenda kujifaragua, faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, lakini ujue ukifika huku last destination, kituo cha mwisho, huku mtarudi, wa ilaina turjaun. Mukirudi huku nini mutarajie? Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljanna faqad faz. Yule ambaye atakuwa mbali na moto na akaingizwa peponi, basi huyo amefaulu.